Kitu kikubwa pamoja na haya maji tunayoyapata sasa hivi, mimi nadhani cha kwanza tungepata dawa ya kuyatibu haya maji, pamoja na kwamba yanatoka kwenye visima, mashimo, wapi. Nadhani kuna haja sasa tupate dawa za kutosha kwa ajili ya kutibu haya maji. Lakini kingine cha pili, mimi niombe tu serikali yetu ijaribu kupunguza gharama za upatikanaji wa vifaa vya maji. Kwa mfano, kuna matenki ambayo yanatumika Kiboko ya lita 3,000, utakuta Mwanza yana lita kati ya 3,000 au 5,000, yako bei kubwa sana. Mimi nadhani serikali ingefanya utaratibu hivi vifaa vyote vya maji, kwa sababu hili swala ni muhimu sana, viondolewe kodi kuja katika nchi yetu, ili kusudi mwananchi wa chini aweze kuvipata kwa urahisi. Lakini hivi hivi tu bado mambo ni magumu. Kwa hiyo kitu kingine nizungumzie juu ya mheshimiwa wetu injinia wetu hapa RUWASA. Mimi ninaposoma labda Kiingereza kilisha expire. RUWASA kazi yao ni kusambaza maji tu, sio kumiliki. Sijui kama wanamiliki hao. Mtampiga mishale, yeye amekuja kuyasambaza wilaya ya Ukerewe, akishamaliza anaondoka. Sasa nitoe wito, wakishamaliza tuvitunze hivi vyanzo vya maji kwa ukamilifu, na vile vile kingine tufufue sheria zetu za usafi wa mazingira ili kusudi maji yasiendelee kuchafuka. Asante sana. Umeniambia dakika ngapi? Mimi ni Msukuma nachunga ng'ombe, ungeniongezea. Asante sana.